Wazee wa kata wa Shiloleli manispaa ya Geita wameonyesha kuridhishwa na uongozi wa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Geita Manjale Magambo, wakimtaja kuwa kiongozi mahiri anayesimamia umoja huo kwa ufanisi. Kwa kutambua mchango wake, wazee hao wamemzawadia fimbo ya heshima kama ishara ya kumuunga mkono na kumuona kama kiongozi mwenye mustakabali mzuri kwa nafasi kubwa zaidi katika siku za usoni. Mwenyekiti huyo wa UVCCM anaendelea na ziara yake ya kutembelea kata mbalimbali ndani ya mkoa huo, ambapo leo ametembelea kata 4: Bulela, Shiloleli, Nyanguguku na Ihanamilo. Akizungumza na wananchi, Magambo amewasihi kutopima uongozi wa mtu kwa kuangalia umri wake, akisisitiza kuwa hata viongozi wakubwa waliwahi kuwa vijana walipopata nafasi zao. Aidha, amewahamasisha vijana kujitokeza kwa wingi na kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi pindi uchaguzi utakapowadia ili kuonyesha uwezo wao wa kulitumikia taifa. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Geita.
Manjale nakuhangaja wabyaki ntemi kwandija lero busiminze butumba na bugili yabyaki ise yako. Manjale iyi uteme gituma matwela kubatemi bakale.
Nashukuru sana, ndio maana na wazee wenzangu tumeamua kutoa kizawadi ambacho ameshapokea. Asante sana. Zawadi hiyo inalenga ili aendelee kututumikia. Tulichokiona kwa Manjale kwanza, na anatupenda vile vile, anajituma katika shughuli za kutetea Chama cha Mapinduzi.
Sasa mimi ndugu zetu huyu Owita na tontokelwe tuwetoka tutumiliki heshima. Kwa hiyo sasa tuwetoka lugeki tuende naye kimakini kama ilivyo.
Wapo watu wanapita kwa kutugawa kwa ukabila na udini. Tuacheni. Wana CCM, tusikubali kugawanyika kwa sababu ya ukabila na udini. Hapa sisi toka tumefika, kuna mtu ameandika mahudhurio ya ukabila hapa? Chama chetu Mwalimu Nyerere alisema karne ya 21 tunapanda behewa la ukabila. Eti tuko kwenye kipindi cha ukabila? Tuko kwenye kuleta maendeleo. Chama hiki ni cha maendeleo. Chama hiki ni cha kazi. Kwa hiyo akija mwanasiasa anataka kutugawa kwa ukabila na udini au kwa njia yoyote, tuweni wa kwanza kumgawa yeye kabla ya kutugawanya sisi. CCM oye! Na sisi Umoja wa Vijana tutahakikisha kukilinda chama chetu. Lakini Mheshimiwa Diwani, kuna hoja moja. Wewe saizi natambua kwenye nafasi ya udiwani una miaka 20. Ulianzia kule Bulela miaka 10. Huko saizi 10, si ndio? Miaka 20. Ulianza ukiwa na umri huo huo. Ulianza ukiwa kijana. Sasa hoja ya kwamba vijana umri bado mdogo inatoka wapi? Vijana wapewe nafasi, haijalishi umri wao. Tuangalie sifa zao. Kijana mwenye uwezo apewe nafasi. Kijana ambaye anakubalika apewe nafasi. Ambaye atafuata taratibu na miiko na miongozo ya Chama cha Mapinduzi apewe nafasi. CCM oye! Masuala ya umri yaishe. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameipigania nchi hii akiwa na umri wa miaka 29 peke yake. Na mpaka leo tunatamba na mama Tanzania ni kwa sababu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na akaunganisha makabila yetu yote 144. Tuna lugha moja nzuri na adhimu ya Kiswahili kwa sababu alikuwa kijana madhubuti na alisubutu na alifanya kazi. Pigeni makofi Mwalimu Nyerere. Waaminini vijana wenu. Hata kwenye familia. Familia ikihitaji mtu wa kwenda kutafuta mali, haiwezi kumtuma mzee. Ni lazima familia mtume nani? Kijana.
Najua unahitaji muonekano mzuri hasa wa ngozi yako. Ili upate confidence, ushine na ujisikie vizuri. Na hapa huna kingine unachokihitaji zaidi ya bidhaa zitakazoimarisha afya ya ngozi yako. Relax. Kisha sikiliza kwa makini na ufuate maelekezo kutoka kwa mrembo huyu.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara, ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.